Sisi idara ya elimu sekondari halmashauri ya jiji la Tanga tuna shule zipatazo 45. Shule zote hizi zina sifa, kwa maana zimesajiliwa na mamlaka husika, zina namba za usajili. Katika zile shule zote hizi 45 tuna shule 28, hizi zinamilikiwa na serikali na zingine 17 zinamilikiwa na watu binafsi pamoja na mashirika ya dini. Kwa mwaka huu 25 26, of course 25, idadi ya wanafunzi waliofaulu wenye sifa ya kujiunga kidato cha kwanza kwa jiji la Tanga tunao 7150. Hawa 7150 wanahitaji kupata madarasa yapatayo 143 ambayo yataweza kuwachukua wanafunzi wote 7150. Haya nayoelezea ni maandalizi ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo 7150 hawa wanahitaji madarasa karibu 143 ili waweze kukaa na kupata huduma ya masomo. Mpaka sasa halmashauri ya jiji la Tanga ina madarasa yaliyopo yako 96. Haya ni yale ambayo yameachwa na kidato cha nne waliomaliza. Lakini halmashauri ya jiji la Tanga imejenga madarasa 27 mpaka sasa kupitia fedha za serikali na fedha ya mapato ya ndani. Lakini vile vile tuna madarasa yapatayo 13 ambayo haya yako wazi. Kuna ambayo yalikuwa yana uchakavu yakarekebishwa kidogo, kuna ambayo yalikuwa yatumiki yakarekebishwa yakasafishwa. Tumeandaa kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo ukijumlisha yote haya unakuta kwanza tuna madarasa 136. Lakini hitaji letu kubwa ni madarasa 143. Kwa hiyo ukichukua madarasa 136, I mean 143, ukatoa madarasa 136, unakuta kwamba tunahitaji madarasa yapatayo 22 ili tuweze kukava madarasa yote 143. Sasa nini kimefanyika kwa jiji ili kupata hayo madarasa 22? Halmashauri ya jiji imejenga shule mbili mpya za sekondari. Moja iko kata ya Majengo na nyingine iko kata ya Maweni. Pale Majengo tuna shule mpya ambayo ina madarasa yapatayo 14. Tulikuwa na fedha mwaka 2023/24 tulipata fedha shilingi milioni 386 na laki 8. Hizi zilikusanywa na kupelekwa shule ya sekondari Masechu. Yote hii tuliifanya ili kuweze kuanzisha shule mpya kata ya Majengo ambayo ilikuwa haina shule. Kwa hiyo pale tunajenga shule mpya ya sekondari itakayoitwa Chuma Sekondari kwa kuanzia na madarasa 14 mapya pamoja na matundu ya vyoo yapatayo 20. Kwa hiyo ukienda pale utakuta kwamba tuna shule ambayo inakaribia kumalizika, tutaweza kuwachukua wanafunzi wapatao 200 wa kidato cha kwanza ambao wataanza shule ya sekondari Chuma. Kata ya Majengo kwa miaka mingi haikuwa na shule ya sekondari. Kwa maana hiyo wanafunzi wote wa shule ya msingi waliokuwa wakifaulu, mfano wengi wao tulikuwa tunawapeleka Chumbageni na baadhi tunawapeleka Masechu. Sasa ukiangalia umbali wa wanafunzi kutoka kule kuja kuzifata shule huku ilikuwa kidogo ina shida. Halmashauri ikaamua kuwajengea shule mpya ya sekondari kata ya Majengo ili kupunguzia umbali baadhi ya wanafunzi. Vile vile tulikuwa na shule nyingine ambazo zilikuwa na ujazo mkubwa, mfano shule ya Maweni, shule ya Mwapachu na shule ya Toledo. Wale kutokana na mlundikano mkubwa wa wanafunzi, halmashauri ikaamua kujenga shule eneo la Kasela. Shule ile ina madarasa 8, ina jengo la utawala, ina maktaba, ina maabara 3, ina chumba cha ICT kompyuta na vyoo matundu 20. Na lengo la kujenga kule ni kwamba kupunguza idadi ya wanafunzi wengi ambao walikuwa wakirundikana maeneo ya shule ya sekondari Maweni, shule ya sekondari Mwapachu na shule ya sekondari Toledo na Hoten. Wale wote ambao wanakaa maeneo ya Kasela, wanafunzi waliofaulu wengi tutakuwa tunawapeleka maeneo hayo. Kwa hiyo kwa kujenga madarasa 22 tuna uwezekano wa kupata madarasa 15 ya ziada ambayo haya yatakuwa kwenye hizi shule mpya. Hatutaweza kuzijaza zote kwa mpigo. Tutaanza tu na kidato cha kwanza madarasa 4 na kule kidato cha kwanza madarasa 4. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa kama 15 ya ziada. Haya yatazidi kujaa kadri miaka inavyoongezeka. Changamoto ambayo tunaenda kukutana nayo ni upande wa walimu, lakini sisi kama halmashauri, idara ya elimu sekondari, tumejipanga. Tuna walimu ambao wameajiriwa mwaka jana wapatao 77. Wengi wao walikuwa walimu wa sayansi. Kwa hiyo baadhi yao tulishawapanga kwa ajili ya hizi shule mpya. Tutakuwa na walimu wachache tutawahamishia hapo shule ya Chuma, na wachache tutawahamishia shule ya sekondari Kasela. Lakini tuna walimu ambao wako kwenye shule, baadhi ya shule wa ziada, wale tutaendelea kuwahamishia shule ya Chuma ili kuimarisha shughuli nzima ya ufundishaji.